Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia bana. Pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa kikosi cha klabu ya Young Africa na mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kwa msimu huu, ambapo wameweza kushuhudia wakiweza kuchukua kombe la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara wakiweza kulitetea taji lao kwa hivi sasa, na mpaka sasa unafahamu kwamba ni wawakilishi pekee katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati, ndio timu pekee ambayo mpaka hivi sasa ipo katika hatua ya fainali. Unafahamu kwamba fainali ya kwanza imeweza kupigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, full house, yani ikiwa kwamba dimba limeweza kujaa mashabiki lukuki, ambapo mtanange huo uliweza kupigwa na Yanga kuweza kupigwa bao 2-1, huku kukiwa na mchezo wa marejeano ambao mchezo huo unapaswa kwenda kupigwa kule Algeria ambako ndio maskani ya US Alger ambao ni wapinzani wa klabu ya Young African ambao wamecheza nao hapo kwa Mkapa. Sasa unafahamu kuhusiana na taarifa ambayo ilikuwa ikiweza kuenea katika mitandao ya kijamii juu ya rais wa shirikisho la soka la Tanzania Bwana Wallace Karia. Unafahamu kabisa ndio msimamizi mkuu wa masuala yote ya kimpira hapa nyumbani Tanzania. Sasa katika mahojiano yake aliyoyafanya katika kituo kimoja cha habari aliweza kusikika akiweza kuzungumza kuhusiana na Yanga na kauli hiyo ambayo imeweza kutapakaa kwingi, watu wakiweza kuitafsiri kila mmoja na namna yake ambavyo amekuwa akiweza kuitafsiri kauli hiyo ambayo ilikuwa kama inavyosema kwamba anasema kwamba sichukii, sina chuki na Yanga, ila ukweli ni aibu kutumia ndege ya rais kwenda Algeria huku wamepoteza hapa nyumbani, wala sina chuki nao, ambapo ni kauli hiyo iliweza kuzungumzwa huku alikuwa akiendelea na mazungumzo mengine, lakini watu wakaweza kukata kiklipu hapo ambapo alipokuwa akiweza kuzungumza Rais Wallace Karia. Sasa unaambiwa huko mitandaoni watu wameweza kuja juu baada ya kauli hiyo ya Wallace Karia, wengi wakidai ya kwamba kama wanaona kama vile hawako upande wao baada ya kusikika kwa kauli hiyo ambayo aliweza kuisema Bwana Rais Wallace Karia. Lakini kama unavyofahamu safari ambayo hizi za nje, unaambiwa kwamba ukiona timu inasafiri kwenda nje kwenda kucheza sio chini ya dola 100,000 sawa na shilingi milioni 230 na zaidi kwa safari moja tu, ni gharama kubwa sana, na sio chini ya mchezo mmoja, yani mchezo kwenda tofauti tofauti. Kwa hiyo gharama unapozidi kwenda sehemu tofauti tofauti inazidi kupanda, na changamoto kubwa sana inadaiwa kwamba kuna ndege chache za kwenda moja kwa moja, yani kama Yanga wanakwenda Algeria sasa hivi, kwenda Algeria moja kwa moja kutoka Tanzania inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo inabidi waweze kutumia shortcut, yani kwamba wanapita sehemu fulani, wanatulia, wanabadilisha ndege, wanaenda sehemu nyingine, hivyo pia na wanatumia zaidi ya masaa 18 kuweza kusafiri. Mahitaji yanahitajika kuhifadhi timu, kupumzika sehemu nzuri, chakula kizuri, hivyo gharama inazidi kuwa kubwa. Ni timu chache Tanzania zinaweza kumudu gharama hizo, ni kama Simba na Yanga, Azam. Pia sapoti ya serikali imeweza kuona kwamba kuna uhitaji wa kwamba Yanga waweze kufika pale Algeria wakiwa wako salama. Ndio maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akaweza kutoa ndege hiyo ambayo aliweza kutolewa kwa ajili ya kwenda pale Algeria katika mtanange wa mwisho kabisa wa fainali hizi za kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Yanga anapaswa kuweza kushinda bao 2-0 ili aweze kufanikiwa kutinga ama kuchukua lile taji hilo. Lakini mambo yatakuwa vipi? Tusubiri kuweza kuona huko.